Postmortem will be tomorrow.
Wanafunzi wote watakaojiunga na sekondari ya juu kuanzia mwaka ujao watalazimika kufanya somo la hisabati, kinyume na msimamo wa hapo awali uliotolewa na Wizara ya Elimu kwamba wanafunzi hao watakuwa na uhuru wa kuchagua kusoma somo la hisabati au la. Hatua hii inafuatia shinikizo kali kutoka kwa washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu. Akizungumza kwenye hafla ya kitaifa ya kujadili masuala mbalimbali ya mtaala wa CBC hapa Nairobi, Waziri wa Elimu Julius Ogamba amesema wanafunzi watakaochukua mkondo wa kusomea masuala ya michezo, sanaa pamoja na sayansi ya jamii pia watalazimika kusoma hisabati kama wenzao watakaochukua mkondo wa kusoma masomo ya sayansi.
What we are doing, because we have three pathways. We have STEM, which would have pure maths. Then we have social sciences, and then we have sports, arts and sports. And in arts and sports, the students that would be undertaking arts and sports needs functional maths. They do not require to do pure mathematics because they are not in STEM. So we are going to have maths now as a compulsory subject, but the math that will be undertaken by the students taking the pathway of social sciences and arts and sports will not be pure maths. So it will be a functional math, applied math, we'll come up with a name for it. But now, maths is agreed that will be part and parcel of senior school. Thank you.
Kesi dhidi ya aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado.